Tatizo la maji hili ni janga, si la Ndugumbi tu. Maji sasa hivi ni adimu, maji ni shida. Ukifuatilia kwa undani unakuta kwamba hili sababu ya kiangazi maji yamepungua, kufuatana maelezo tunapata kwenye vyombo vinavyohusika. Lakini nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu juzi alikwenda kufuatilia na ametoa maagizo kama kuna watu wanapeleka maji kwenda kwenye mashamba nini yarudishwe kwenye mto wa Ruvu ili tuweze kupata maji. Kwa naamini serikali yetu sikifu, kama waziri mkuu ameshakwenda, tutapata maji tu. Ili janga hili wala sio la Ndugumbi tu, ni maji kote kote, hakuna, ni sehemu kubwa. Na kiangazi sisi tunaona kiangazi wote, jua ni kali, hakuna asiyeona, ila asielewa ndio hata, lakini ukweli kwamba maji ni shida, lakini tatizo linaeleweka. Wala sio la kulaumu serikali. Serikali inasema kiangazi kiwepo. Serikali ni baba wa wananchi. Serikali inataka wananchi waishi kwa haki na uhuru na wapate raha. Na maji yakipotea basi ndio serikali inahangaika. Kwa tatizo la maji sio la kata Ndugumbi peke yake, ni letu zote, na serikali itafanya kazi, naamini hivyo. Ningeomba wale wenye visima wasipandishe maji kwa sababu shida hii ni yetu zote wananchi. Sasa akiwa yeye wakati wa shida ndio anataka wananchi waumie, na waomba hao waamini sio Watanzania wenzao, kizuri chetu kibaya tusaidiane tuweze kufanikiwa. Wasifanye kwa maji kupotea, yale maji yakisema apandishe watende haki. Na waomba chonde chonde wajue kwamba sisi ni Watanzania, yale maji yauzwe bei inayotakiwa tuweze kufanikiwa kuishi angalau kwa maji ya shida hayo.